Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya Afro-voice TV. Kama kawaida, mimi ni Irei wa Mwanya, tabasamu kicheko, kipatikana Canada, Quebec, hapa hapa Sherbrooke. Na kwa siku ya leo tuko na mgeni wetu kutoka USA na tumeona ni vizuri asirudi na hatujazungumza naye machache, angalau tujue kidogo tu kuhusu yeye. Karibu sana.
Asante.
Habari ya muda huu?
Habari ya muda huu ni nzuri, labda huko kwako.
Na mimi niko sana, namshukuru Mungu. Labda nimesahau kutambulisha majina, labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwanza, mimi ni Mbembe wa baba na mama na nina majina ya Kibembe pia.
Okay.
Naitwa kwa jina la Sango Alembe, ndio majina ambayo nilipewa na wazazi wangu.
Okay. Okay, sawa. Labda tofauti na Sango Alembe una majina mengine?
Hapana, mimi sina majina yoyote, labda AKA, sinaga hayo majina kwa sababu unajua kuwa na AKA kwangu ni kama vile na sio vizuri, kwa sababu unajua jina la mtu ndo inabeba nyota ya mafanikio yake.
Hauna.
Sasa nikitoa majina ambayo nimepewa na wazazi kuweka AKA kwangu ni kama vile napoteza nyota ya maisha yangu hivyo.
Okay, sawa. Lakini kuna vijana wengi wakishaanza kuwa kama master, wakishajulikana kidogo, unakuta wanaanza kujiita wa king, wa big boss, wa kivuruge, sijui majina mengi, lakini wewe hujabadili. Ni zaidi sana, ni kwa nini?
Mimi naamini sana kwa majina yangu ya asili ambayo nimepewa na wazazi nikiwa mtoto mdogo, inabeba sehemu kubwa sana mafanikio ya maisha yangu, na ndio maana sipendi sana wala siwekei mawazo sana kutumikisha AKA. Naamini sana majina ambayo nimepewa na wazazi ni jina ambalo yanabeba sana mafanikio ya maisha yangu, ndio kwa maana siko sana kule.
Okay, ko au wanaobadili majina yao na kujipatia majina mengine, hujapendezwa na jambo kama hilo?
Kivyangu mimi sijapendezwa na sijajua zaidi sana kuhusu wao, lakini kwangu mimi sijapendezwa kwa sababu unajua kiasi kubwa wazazi ni watu ambao wanaongozwa direct na Mungu, na wakati wanapokaa chini watoe jina gani tutampa mtoto wetu, ina maana ujue kwamba ile sauti sio kwa wao wenyewe, na hata Mungu pale ametiki vyema. Kwa hiyo wajaribu kutumikisha majina yao ya asili sana kushinda majina ya AKA. Sababu ukiweka AKA, mfano mimi naitwa Sango Alembe, nije nijiite Cristiano Ronaldo. Unajua pale kuna real Cristiano Ronaldo ambao yuko na anatembelea nyota ya mafanikio yake. Unaona? Sio kwamba ni yeye anajipeleka mwenyewe, ni jina ndo linafanya nini? Linampeleka. Unaona? Kwa hiyo jina ndio mtu. Ndio maana sipendi sana kutumikisha mambo ya AKA, majina ya AKA.
Okay, asante sana AKA. Labda una lolote la kuwashauri au wanaojipa ma AKA?
La kuwashauri ni kwamba AKA sio mbaya, lakini wawekeze sana kwenye majina yao ya asili. Na maana majina yao ya asili yatumike sana kushinda AKA.
Okay, asante sana. Umetoka USA kuja Canada, labda ni kitu gani kimekuleta?
Mimi nina familia hapa kubwa hapa, mzee wangu anaishi hapa, baba mkwe anaishi hapa, kaka zangu na wajomba zangu wako hapa. Kwa hiyo nimetoka kule, nia na mazumuni ni kuja kuwatizama tu, sababu ni miaka mingi sana hatujaonana.
Okay, vizuri sana. Labda safari ilikuwaje?
Safari, unajua safari haikosagi changamoto, na ukifikiria tunatoka safari ya mbali sana kutoka North Carolina mpaka hapa ni takribani masaa 15 na dakika 38, almost masaa 16. Kwa hiyo kudrive masaa 16 si jambo rahisi. Kwa hiyo kunakuwa changamoto kwanza kukaa muda mrefu sana kwenye kiti, na vile vile kunaweza kutokea changamoto nyingine. Unajua tunapokwenda tupajui, unaweza ukapotea njia na mambo mengine. Hizo changamoto huwa hazikosi. Na kwa upande wangu mimi changamoto kama hizo ndo nimezipata, lakini changamoto zingine kama ajali nini, gari kupata short, yani hizo changamoto sijazipata hivyo.
Okay, pole kwa changamoto.
Asante, nimeshapoa.
Sawa, na ulipofika Kanada vipi mapokezi yalikuwaje?
Kivyangu mimi niona mapokezi ni yalikuwa makubwa sana kwa sababu unajua mimi state nimeishi pale karibuni miaka 8, almost miaka 10. Oh, nimeishi pale miaka 9, almost miaka 10. Kwa hiyo nabakiza tu kama miezi mingapi nieneze miaka 10. Kwa hiyo unajua kukaa miaka 10 pasipo kuonana na ndugu, fikiria mara ya kwanza mkionana itakuwa ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo nimeweza kupokelewa vizuri na furaha ilikuwa kubwa sana ambayo siwezi nikaielezea. Hivyo tu.
Okay, asante sana. Na kuona uko kwenye muonekano fulani ambao ni wa kiutofauti, umeweka ndevu sana hivi na katika asili yetu ya Kibembe tuseme, huwaga wanasema kwamba kijana anaweka ndevu hivyo sio vizuri, maana ni kijana ambaye hajatulia. Kwako imekaaje hiyo?
Unajua hakuna mwanadamu aliomba mwingine. Unajua sote tumeumbwa na Mungu na kila mtu ana muonekano wake. Ina maana kwamba muonekano wangu mimi Mungu aliona ni muonekano ambao utampendeza yeye, sio kumpendeza mwanadamu mwingine. Kwa hiyo kama Mungu ameamua kunipa ndevu, ina maana aliona ndevu zinanifaa zaidi.
Kwa hiyo ni Mungu ndo amekupa hizo ndevu.
Amenipa ndevu. Kwa hiyo naweza nikapunguza ndevu, lakini siwezi nikazitoa. Kwa sababu tukirudia nyuma ya kihistoria, wazee wengi wa kibiblia ambao ni mababu zetu, wengi ukiwakuta hawana nywele nyingi watakuwa wana ndevu. Na walikuwa hawanyoi ndevu, lakini walikuwa wanapunguza ndevu. Kwa hiyo kitu ambacho utajua ndugu mtazamaji, kwa mtangazaji, ni kwamba chochote ambacho kiko kwenye mwili wako ambacho Mungu amekiweka, ina maana kina maana yake kubwa mbele ya Mungu.
Asante sana. Labda kwa mfano ukikutana na mtu anakuambia kuweka ndevu si vizuri, unaweza ukajibu nini?
Kwangu mimi ina maana pale anataka kumkosoa Mungu. Ehe, kwa sababu sio kwamba aseme mimi hizi ndevu nimezileta mwenyewe. Unaona, ni Mungu ndo ameona kwamba ni Alembe Sango kwa kuwa na muonekano mzuri ni lazima nimpe ndevu.
Hongera. Okay, kama kawaida watazamaji wetu tunapiga story au tunazungumza na braza yangu au kijana fulani ambaye ametoka USA, amekuja kutembelea familia na pia amewaambia vijana ambao wanabadilisha majina yao na kujipatia wale ma AKA sio vizuri, maana jina la mtu ndo linabeba nyota yake. Asante sana kwa ujumbe kama huu.
Asante, na mimi nashukuru. Labda tu kuna swali ambalo umeniswali sikulijibia, ni ile swali la muonekano. Ni kwamba muonekano, unajua mwanadamu kubadili muonekano ni jambo nzuri sana, na ile inapeleka ujumbe kwa watu ambao hawakufahamu, kwa sababu unajua kuna majira na siku na saa ambazo mtu anapaswa awe na muonekano fulani. Kwa hiyo kama ni majira ya kazi inabidi nionekane na muonekano wa kazi. Kama ni majira ya kupumzika inabidi nionekane na muonekano wa mapumziko, lakini hii ni kawaida tu kwa mwanadamu.
Okay, sawa. Sasa unasema kila mwonekano na majira yake. Sasa katika mwonekano wa mandevu ni ina majira gani?
Hapana, ukisema muonekano wa ndevu sio kwamba hizo ndevu sijaziweka mimi. Unaona, ungesema kwamba muonekano wa mavazi. Haya mavazi nimeona tu kwamba nimejisikia kuwa hivi, kuwa na muonekano wa hivi kwa siku ya leo. Nimeona kwamba leo inabidi nivae hivi, moja mbili tatu, itakuwa na muonekano mzuri. Na ndio kama umeniona kama hivi kisha unavyoniona hapa.
Na umependeza sana.
Asante, nimeshukuru.
Okay. Kuna swali lingine ambalo linaleta utata kutokana na vifo vya mara kwa mara nchini USA. Vijana wengi wametoa maoni na kusema kwamba ni wazee wetu ndo wanachangia vifo hivyo. Pia wazee wanajua chanzo cha vifo lakini hawataki kuwaambia vijana. Ulivyosikia maoni hayo uliamua vipi au kwa upande wako umelisikiaje?
Kivyangu mimi ndugu mtangazaji, naona hao vijana wamefeli. Wamefeli pakubwa sana kwa sababu ni wenyewe tu wanajichanganya. Unajua huku tunakokuja sio nyumbani, sio kwetu. Huku tunakuja kuta maisha ya ugenini, na ukifikiria kwamba huku tunatoka mbali sana, tukija huku tunakuta kila kitu Kina yani tuseme kama hivyo tunakuta maisha ya huku yanakuwa ni tofauti sana na yale ya kule. Na kitu ambacho kinatukosti zaidi, sisi tunataka tuyamiliki maisha ya wenzetu, tuyageuze kuwa kama ya kwetu. Sasa kitu kama hicho, ukitafuta kufosi maisha ya mwenzako yafanane na ya kwako, lazima utakuwa na asilimia kubwa sana ya kupoteza maisha. Kwa hiyo kitu kama hicho ndo kinasababisha tufeli. Hivyo tu ndo naweza nikasema.
Kwa hiyo kiufupi ni kutokana na vijana wanataka kuiga mambo mengine, ndio maana vifo viko sana.
Ndiyo, tukiangalia vifo vingi huko state, sio kwamba vinatokana na magonjwa. Utakuta wengi wamegongwa, utakuta wengi wamepigwa risasi. Kwa hiyo walio wengi wanakufa hivyo. Sasa itakuwaje watu wawe wanakufa kwa kugongwa na gari, kwa kufanya ajali, kwa kupigwa risasi? Ina maana kwamba wanakuja kuvamia maisha ambayo hayawafanani. Ndio kwa maana wanakumbana na changamoto kama hizo. Na kingine ambacho labda naweza nikamwambia ni kwamba sisi tumetoka kwenye maisha magumu sana. Unaona, maisha ya kambini ni maisha magumu sana, especially sisi Wakongomani. Na tunapokuja huko tunashindwa kujua kwamba ni wapi tulikotokea na sasa hivi tuko wapi na tunaelekea wapi. Kwa sababu tukijua kwamba tuko wapi sasa hivi, tutaweza kuandaa maisha yake ya kesho. Na tukijua kwamba tunaelekea wapi hapo mbele, naweza nikawe mtu wa aina gani, itabidi ujiandae vizuri ili ufikie malengo yako ya hapo baadaye. Kwa hiyo tunajisahau kwamba tuko wapi, tumetoka wapi na tunaelekea wapi. Kwa hiyo hilo jambo linatukosti sana na lenyewe, na jambo ambalo linasababisha sisi tukumbane na matatizo kama hayo. Hivyo tu.
Okay, kwa hiyo ya kusema ni wazee ndio wanasababisha vifo umelikataa kabisa.
Yaani hilo swala mimi naona kwamba wamefeli kwa sababu tukiangalia state kule zinakuwa ziko na umbali kidogo. Ukiangalia tuseme mfano hivi pale North Carolina ambako naishi mimi, tukisema kwamba na Arizona ni mbali sana. Ni takriban masaa 32. Kwa hiyo na wazee walio wengi pale Marekani hawatembezi gari. Wengi wanapelekwa makazini, hata kanisani wanapelekwa. Sasa unakuja kuta mzee anakufa kule Arizona, Phoenix, afu taarifa zinakuja kusema kwamba ambaye aliua huyu kijana ni mzee kutoka North Carolina. Ukitazama pale kuna masaa mengi sana mpaka kufika pale. Sasa huyo atakuwa mchawi gani wa kusafiri usiku mmoja kutoka pale North Carolina kwenda kumroga mtu Arizona tena arudi? Ni jambo linawezekana hilo? Haliwezekani.
Kwa unaamini uchawi wa umbali haupo kabisa?
Uchawi siamini, kwa sababu tukiangalia walio wengi kule Afrika, pale kambini utakuta mtu karogwa na mtu wa Kongo, lakini itabidi yule mtu wa Kongo kwanza atoke kule Kongo aje pale kambini ndo auwe mtu ndo arudi. Unaona? Sasa tukiangalia system ya huku ni vigumu sana mtu kutoka sehemu kwenda sehemu pengine afu akae mwezi, miezi miwili, wiki mbili. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu unajua huku system ya huku ni ya kazi. Sasa utakaje sehemu wiki ili kwenda kuchukua mtu mwingine, huku kazi inakusubiri, majukumu ya ndani. Kwa hiyo hapo wamefeli, watafute njia nyingine ya kuzingizia, sio wazee.
Okay, labda una neno lolote la kuwashauri kupitia kutokana na maoni hayo?
Neno la kuwashauri ni kwamba mlango ambao wamepitia kwa kusema kwamba ni wazee ambao wamesababisha vifo state, hapo naona kwamba wamefeli, watafute mlango mwingine, kwa sababu tukiangalia hakuna ambaye alifika huku Marekani pasipo nguvu za wazee. Ni nguvu za wazee ndo zinatufanya mpaka tufike huku, na kama na sisi tunakuwa na wake na watoto, sio nguvu zetu wenyewe, ni nguvu za wazee. Sasa huyo mzee ambaye amekusaidia kutoka kule kambini, amekuleta hapa, amekuoea mpaka wajukuu anawalea. Sasa kwa nini hakukuua kitambo mpaka asubiri ufike hapa ndo akuoe? Kwa hiyo hayo yote ni mambo ya kufikiria. Kivyangu mimi naona kwamba ni bangi tu ambayo wanatumia, zikishapanda bangi, unajua mtu anaongea maneno ambayo hatarajie, ndio wanaona kwamba tutafanyaje bwana, ngoja tusingizie wazee. Unaona? Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba watafute mlango mwingine, hapo wamefeli.
Okay, asante sana. Labda tofauti na hilo, labda una neno lingine la kushare na mashabiki au watazamaji wetu?
Neno la kushare na watazamaji au mashabiki ni kwamba Tumtegemee sana Mungu kwa sababu hakuna kinachoshinda Mungu. Kabla hujafanikiwa Mungu ameshajua uko mbele kwamba kutakuwa na mafanikio. Kabla hujapata shida Mungu ameshajua kwamba uko mbele patakuwepo na shida. Kwa hiyo ukikaa chini kumwomba Mungu, hata ile shida ambayo wanaweza kuipata kule mbele anaweza kufanya nini? Anaweza kuipisha. Na kwa hiyo kikubwa zaidi tusijiweke sana sisi ni vijana tunavaa vizuri, sijui tunakula vizuri, nimeshafika Marekani, Mungu mimi siwezi nikamtegemea Mungu. Mungu yeye yuko mahali popote. Hata hawa ndugu zetu wazungu ambao wamefanya hivi, hawakufanya hivyo kwa mikono yao wenyewe, na wao vile vile wana Mungu wao ambao aliwasaidia mpaka wafanye mambo ya ajabu kama haya. Kwa hiyo na sisi tukimtegemea Mungu tunaweza kuwa kama wao, na kama tusipokuwa kama wao, vizazi huko vitakuwa kama wao. Kikubwa tu ni kumtegemea Mungu kwa kila kitu.
Okay, asante sana watazamaji wetu. Kama kawaida, mimi ni Rei wa Mwanya, tabasamu kicheko. Tumezungumza na braza yangu hapa ambaye anatoka USA. Amekataa pia maoni ya vijana wanaosema kwamba ni wazee ndio wanaochangia vifo vya vijana. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana nasi, hakikisha umesubscribe channel yetu Afro-voice TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rei wa Mwanya, sina la ziada.